Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi qala fi qawlihi wa huwa asdaqul qailin. Bismillahir rahmanir rahim. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Ila akhiri aya. Sadaqa Allahul azim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafiruna walau kariha al-mushrikun. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di, ayyuha al-ikhwa. Ndugu Waislamu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim katika sura ya 3 Al-Imrani kuanzia aya ya 96 mpaka aya ya 97. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lil'alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahima wa man dakhalahu kana amina walillahi 'ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil 'alamin. Sadaqa Allahul azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika nyumba iliyokuwa ya kwanza kabisa na iliyokuwa tukufu kabisa iliyowekwa msingi wake katika mgongo wa ardhi ili watu wapate kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya nyumba hiyo. Nyumba hiyo ni Al-Masjidul Haram, Al-Kaaba, iliyopo katika mji mtakatifu wa Makka, katika nchi inayoitwa Saudi Arabia iliyopo Mashariki ya Kati. Ndani ya nyumba hiyo kuna uongozi kwa ajili ya walimwengu wote, na mwenye kuingia katika nyumba hiyo anakuwa yeye yupo katika amani. Ndani ya nyumba hiyo kuna alama zenye kuonyesha utukufu wa nyumba hiyo na ukongwe wa nyumba hiyo. Miongoni mwa alama hizo ni pale mahali alipokuwa anasimama Nabii Ibrahima alayhi salatu wasalam. Waman dakhalahu kana amina, na mwenye kuingia katika nyumba hiyo hujiona yeye ipo katika amani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefardhisha kwa watu kuiendea nyumba hiyo tukufu Al-Kaaba kwa mwenye uwezo wa kufanya hivyo, na yule mwenye kuwa na uwezo wa kwenda katika nyumba hiyo kisha asiende, basi huyo amekufuru. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni tajir, si mwenye kuwahitajia viumbe, bali viumbe wao wanahitajia kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Watukufu wa Islam, aya hii ilimshukia Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya wanawazuoni wa Kibani Israila kuwaeleza Makuraishi na Waarabu wote kwa ujumla ya kwamba nyumba iliyokuwa ya kwanza na iliyokuwa tukufu kabisa iliyowekwa katika mgongo wa ardhi ili watu wapate kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya nyumba hiyo, wakawaambia nyumba hiyo ni Baitul Maqdis, Al-Masjidul Aqsa iliyopo huko Palestine. Waarabu wote wakanyamaza kimya, kwa sababu walikuwa wanaitakidia kwamba jambo lolote linalosemwa na hawa Bani Israil basi jambo hilo ni sahihi, kwa sababu hawa ni watu waliokuwa na uzoefu wa unabii na utume na wahai. Vitabu vingi vilikuwa tayari vimekwisha teremka kwao, na manabii wengi na mitume wengi walikuwa tayari wamekwisha fika kwao. Ilikuwa tayari mpaka kufika yule nabii wa mwisho aliyeletwa katika tumbo la Nabii Yaqubu alayhi salatu wasalam, kuja kuufunga mlango katika tumbo la Nabii Yaqubu alayhi salatu wasalam, Nabii Isa alayhi salatu wasalam, mwana wa Maryam, ilikuwa tayari amekwisha fika katika dunia, na vitabu vingi ilikuwa tayari wamekwisha teremshiwa, Taurati, Zaburi na Injil zilikuwa tayari zimekwisha teremka kwao. Na hawa Waarabu hawa wa Maka ndiyo kwanza wanajiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo kwanza Qur'ani inaendelea kuteremka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasuta wanawazuoni wa Kibani Israil kwa kutaka wao kuifanya haki kuwa batili na batili kuwa haki. Ndiyo akaanza kuteremsha kuanzia aya ya 96 mpaka 97 katika sura ya 3 Al-Imrani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia, inna awwala baitin wudhi'a lin-nasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lil'alamina, ila akhiri aya. Hakika nyumba iliyokuwa ya kwanza kabisa iliyowekwa katika mgongo wa ardhi ili watu wapate kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya nyumba hiyo, nyumba hiyo ni Al-Masjidul Haram. Hii ndiyo nyumba iliyokuwa tukufu na ndiyo iliyokuwa ya kwanza iliyowekwa katika mgongo wa ardhi ili watu wapate kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, Al-Kaaba msingi wake aliuweka yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tokea siku ile ile ya kwanza alipokuwa anaziumba mbingu na ardhi, na ule msingi wa Al-Kaaba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauweka. Watukufu wa Islam, Qur'ani ndiyo kitabu pekee katika vitabu vyote vilivyopo ndani ya ulimwengu huu, kuanzia vile vinavyosadikiwa ya kwamba vimetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka vitabu vingine hivi vya kawaida. Kitabu kilichoweza kueleza kwa ufasaha habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi na ule uumbwaji wa mbingu na ardhi, kitabu hicho ni Al-Qur'anul Karim. Kwa kuwa msingi wa Al-Kaaba uliwekwa katika siku ile ile ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anaziumba mbingu na ardhi, inabidi lazima tueleze habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, na tueleze walau kwa mukhtasar ule uumbwaji wa mbingu na ardhi jinsi ulivyofanyika, ili tuweze kuona jinsi Al-Kaaba msingi wake alivyouweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mgongo wa ardhi. Watukufu wa Islam, Qur'ani imeweza kueleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kwamba kulikuwa na nini.
Kulikuwa na hali gani? Na je, ilikuwa tayari amekwishaanza kuumba vitu vingine? Na ule uumbwaji wa mbingu na ardhi ulifanyikaje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim, jambo hili amelieleza kwa ufasaha. Qur'ani imeeleza kwa ufasaha uliokuwa mzuri kabisa na wa uhakika. Katika sura ya 11, surati Hudi aya 7, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayami wa kana arshuhu 'ala al-ma' liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sadaqa Allahu al-azim. Yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyeziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku sita. Qur'ani inaeleza ya kwamba ule uumbaji wa mbingu na ardhi ulifanyika katika muda wa siku sita. Siku sita hizi zinazosemwa na Qur'ani sio hizi tulizokuwa nazo za saa 24, kwamba siku moja inakuwa ina masaa 24, masaa 12 usiku na masaa 12 mchana, ndio ikawa siku moja. Hivi vinavyosemwa na Qur'ani, hivi ni vipindi vilivyokuwa virefu mno, vikubwa mno. Anayejua urefu wake na ukubwa wake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Na siku moja kuwa na saa 24 ikawa ndio siku moja, masaa 12 mchana, masaa 12 usiku. Jambo hili liko hapa tu katika sayari yetu inayoitwa dunia. Ukilichukua jambo hili ukalipeleka katika sayari nyingine, halipo. Na jambo hili lilipatikana siku ile ile ya kwanza alipokuwa anaziumba mbingu na ardhi, na sayari yetu hii inayoitwa dunia, ndiyo likapatikana jambo hilo. Watukufu wa Islamu, ukizichukua siku 88 za katika dunia za saa 24 ukazihamisha ukazipeleka katika sayari ya Mercury ambayo inakuwa ndiyo ya kwanza kutoka katika jua, basi huko ndio inahesabika kwamba ndio mwaka mmoja huo. Kwa hiyo kama mtu katika dunia aliishi siku 88 za saa 24, mtu huyu kama angekuwa yuko kwenye Mercury anahesabika ya kwamba sasa ndio huyu ana mwaka mmoja. Siku 225 za katika dunia za saa 24 ukizihamisha ukazipeleka katika sayari ya Venus ambayo ni ya pili kutoka katika jua, ndiyo inahesabika huko kwamba ndio mwaka mmoja. Wakati mwaka mmoja wetu katika dunia inakuwa ni siku 365 na robo. Angalia tofauti ilivyo. Miaka 248 na siku 292 ya katika dunia, ukiihamisha ukaipeleka katika sayari ya Pluto ambayo ni ya 9 kutoka katika jua, inahesabika huko ndio mwaka mmoja. Kama mtu aliishi katika dunia miaka 248 na siku 292, mtu huyu kama angekuwa yupo kwenye Pluto, sayari ya 9 kutoka kwenye jua, ndio anahesabika kwamba ana mwaka mmoja. Kwa hiyo anaposema aliziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku sita, sio hizi za kwetu za saa 24. Hivi ni vipindi vilivyokuwa virefu mno, vikubwa mno. Anayejua urefu wake na ukubwa wake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Qur'ani haikushughulika kutaja umri wa ulimwengu, kwa sababu ni jambo ambalo liko nje ya upeo wa akili ya mwanadamu, uwezo wa akili ya mwanadamu kuweza kufahamu.
Lakini Qur'ani inaeleza katika aya hiyo kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, Qur'ani inasema wakana arshuhu ala alma, ilikuwa tayari amekwisha yaumba maji na juu ya yale maji ilikuwepo arshi yake. Kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi ilikuwa tayari amekwisha anza kuumba, ilikuwa tayari maji yamekwisha umbwa, na ilikuwa tayari arshi imekwisha umbwa, na ile arshi ilikuwa ipo juu ya maji. Wanasayansi wamehoji ikiwa Qur'ani inasema ya kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kwamba ilikuwa tayari maji yamekwisha umbwa. Watu wa cosmology wanaofuatilia chanzo cha ulimwengu huu, watu wa jiolojia, watu wa physics wameuliza ikiwa Qur'ani inaeleza ya kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kwamba ilikuwa tayari maji yamekwisha umbwa, je, yale maji yalikaa juu ya kitu gani? Kwa sababu mbingu na ardhi zilikuwa hazijaumbwa, na maji ya bahari, mito na maziwa yamekaa juu ya mgongo wa ardhi, yamekaa juu ya kitu kinachoitwa ocean floor, ile sakafu ya bahari. Na moja katika vituko vya siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idhal biharu fujirat, na pindi bahari zitakapopasuliwa. Atakachokwenda kupasua ni nini? Atakwenda kupasua ile ocean floor, ile sakafu ya bahari itabomolewa. Na jambo hili tayari lilifanyika wakati wa gharka ya Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam. Likafanyika jambo hili katika tetemeko la ardhi la tsunami la chini ya bahari kule Indonesia. Lilifanyika, maji ya bahari yalipanda kuja katika eneo la nchi kavu. Wanasayansi wanasema maji yale yalikuwa sawa na nusu ya bara moja lilikuwa limefunikwa. Ni gharka iliyokuwa kubwa. Maji yalipanda, yalikimbia katika eneo la ardhi kilomita 300 kwa saa yalitembea maji. Wale watu waliojaribu kuyakimbia yale maji kwa kutumia gari hawakuweza, walifunikwa na yale maji. Lilikuwa ni tetemeko lililokuwa kubwa kabisa. Watukufu wa Islam, sasa wanauliza ikiwa kama mbingu na ardhi zilikuwa bado hazijaumbwa, lakini maji yalikuwa tayari yamekwishaumbwa, je, yale maji yalikaa juu ya kitu gani? Maji yana hali kuu tatu. Hali ya kwanza ya maji ni hali ya umiminika, kama vile unavyofungua bomba au mfereji, yakitoka yale ni maji. Maji yakiwa katika hali ya umiminika yanahitaji pia yakae juu ya kitu, ni lazima uweke kitu uyakinge yale maji. Hali ya pili ya maji ni hali ya mgando. Ukichukua bakuli ukayatia maji ukayaweka kwenye friji ya kiganda, yale ni maji. Maji yakiwa katika hali ya mgando pia yanahitaji yakae juu ya kitu. Hali ya tatu ya maji ni hali ya kihewa. Ukiwauliza wanakemia kwamba maji ni nini, watakwambia maji ni muunganiko wa hewa ya hydrogen na oxygen. Gesi hizi mbili zikiungana ndipo kinapopatikana kitu kinachoitwa maji. Maji yakiwa katika hali ya kigesi yanakuwa hayahitaji yale maji kukaa juu ya kitu. Qur'ani inaposema ya kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, kwamba kilichokuwa cha kwanza kuumbwa kwamba yalikuwa ni maji, yale maji yalikuwa katika hali ya kigesi, ya kihewa.
Maji yakiwa katika hali ya kigesi ya kihewa yanakuwa hayahitaji kukaa juu ya kitu. Qur'ani imesema kweli. Ukiwauliza watu wa cosmology wanaofuatilia chanzo cha ulimwengu huu kwamba mwanzo wa ulimwengu huu kupatikana maumbile yake, mwanzo wake ulikuwaje? Wanakosmolojia wanajibu, wanasema ya kwamba mabilioni ya miaka iliyopita kulikuwa na hewa za aina mbalimbali, alafu zile hewa zilikuja zikavutana zikatengeneza maada moja, mfano wa tofali moja. Alafu wanasema ukatokea mlipuko uliokuwa mkubwa katikati ya ile maada moja. Wanaposema kwamba kulikuwa na gesi za aina mbalimbali, kwa maana hiyo ilikuwa tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zilikwisha umbwa zile gesi, oxygen, carbon, hydrogen, nitrogen, helium na kadhalika na kadhalika, kwamba hizi gesi zilikuwepo, na ndicho kitu ambacho Qur'ani inachokisema ya kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kwamba ilikuwa tayari maji yameumbwa. Maana yake kwamba yale maji yalikuwa katika hali ya gesi, kwa hiyo gesi zilikuwa tayari ndizo kuwepo mwanzo. Kwa hiyo Qur'ani hapa inaeleza kwa ufasaha. Sasa zile gesi ndiyo zilizokuja zikavutana zikatengeneza maada moja, mfano wa tofali moja lililokuwa kubwa na lililokuwa gumu. Wanaeleza wana kosmolojia kwamba ilipopatikana ile maada moja, baada ya kuvutana zile gesi zikatengeneza maada moja, ulikuja kutokea mlipuko uliokuwa mkubwa katikati ya ile maada moja, mlipuko ambao wanasayansi wanauita Big Bang. Ni mlipuko uliokuwa mkubwa ukaibomoa ile maada moja, vikapatikana vipande vilivyokuwa vikubwa vikubwa na vidogo vidogo, vikarushwa vile vipande katika mwelekeo uliokuwa tofauti tofauti. Vilipokwenda kutua huko, ndiyo maumbile yote haya yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu, ikiwemo na hii sayari yetu inayoitwa dunia. Na katika kutilia mkazo hoja yao hii, wanasema ya kwamba ikiwa kama maumbile yote yatarudishwa nyuma, yanakuja kuwa ni maada moja. Habari hii nyinyi mmejua lini? Nyinyi wanasayansi, hii ya habari ya Big Bang kwamba uumbaji wa mbingu na ardhi kwamba ulifanyika kwa njia ya mlipuko, habari hii mmeijua lini? Nishani ya Nobel ya mwaka 1972 alipewa mwanasayansi wa Kiingereza Mr. Hans, baada ya kugundua ya kwamba mbingu na ardhi zilikuwa ni kitu kimoja, zilikuwa ni maada moja. Alafu ukatokea mlipuko uliokuwa mkubwa katikati ya ile maada moja, vikapatikana vipande vilivyokuwa vikubwa vikubwa na vidogo vidogo, vikarushwa katika mwelekeo uliokuwa tofauti tofauti. Vilipokwenda kutua huko, ndiyo maumbile yote haya yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu. Na wanavyoitilia mkazo hoja yao hii, wanasema kwamba maumbile yote yakirudishwa nyuma yanakuja kuwa ni maada moja. Na ndiyo jambo ambalo wana kosmolojia, wana fizikia, wana jiolojia sasa hivi wanalifuatilia dunia mzima. Wanakuwa na wasiwasi ya kwamba ili jambo siku moja linaweza likarudi tena kama lilivyokuwa mwanzo.
Kwamba haya maumbile yote haya yaliyokuwa ni kitu kimoja asili yake, kwamba alafu ukatokea mlipuko uliokuwa mkubwa, ndiyo vikapatikana vipande vilivyokuwa vikubwa vikubwa na vidogo vidogo, vikarushwa katika mwelekeo uliokuwa tofauti tofauti. Wana wasiwasi ya kwamba huenda siku moja jambo hili likajirudia tena, kwamba maumbile yote yakarudi tena nyuma kama yalivyokuwa katika asili yake. Jambo hilo linafuatiliwa. Chuo kikuu cha Stanford nchini Marekani, akina Profesa Renata Kallosh, Profesa Andrei Linde ndio mabingwa hao wanafizikia wanaotegemewa katika zama hizi, wakishirikiana na chuo kikuu cha Denmark, Southern Denmark of University. Tunaposema Denmark maana yake ni Ulaya, maana yake Ulaya imesema. Wanalifuatilia jambo hili wanasayansi wakishirikiana na wanaanga na wanasayansi wa kituo kinachoongoza safari za anga cha Kimarekani NASA, wanalifuatilia jambo hili kwamba inawezekana siku moja maumbile yote haya yakarudi tena, yakarudi nyuma, yakaja kuwa tena ni maada moja kama yalivyokuwa mwanzo. Hili jambo linafuatiliwa. Watukufu wa Islam wamekuja kujua jambo hili mwaka 1972, ndio wanakuja kujua. Qurani ilipoteremka karne ya 7, haikuishia tu Qurani kueleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi. Qurani haikuishilia pale tu. Qurani ilikuja kueleza na ule uumbwaji wa mbingu na ardhi, jinsi ulivyofanyika, ulifanyikaje. Katika sura ya 21 Al-Anbiya aya 30, Qurani ikasema awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqa fafataqnahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minuna. Je, hivi hawakuona wale waliokufuru wanaopinga ya kwamba eti ulimwengu huu ulitokea wenyewe tu by chance, kwa bahati nasibu, kwamba hauna muumba aliyeumba? Qurani inapozungumza huwa inashughulika katika kuihoji akili ya mwanadamu, alafu inaiachia huru ile akili ya mwanadamu, mtu mwenyewe aweze kupima, aweze kuangalia. Qurani inatumia hoja ya nguvu, haitumii nguvu ya hoja kumlazimisha mtu. Inaihoji akili ya mwanadamu, alafu inaiachia huru ile akili ya mwanadamu ipate kupima na kuangalia. Awalam yara alladhina kafaru, je, hivi hawakuona wale waliokufuru? Inaihoji akili ya mwanadamu. Anna samawati wal ardha, hakika mbingu na ardhi, kanata, zilikuwa ratka, mada moja, zilikuwa mada moja mbingu na ardhi. Qur'ani inapotumia neno samawati, neno hili linawakilisha maumbile yote yaliyopo angani, na inapotumia neno ardhi, Qur'ani inawakilisha maumbile yote yaliyopo juu ya mgongo wa ardhi. Katika aya hii Qur'ani inatufahamisha ya kwamba mbingu na ardhi asili yake Kanata, zilikuwa ratka, ni maada moja. Fafatakunahuma, tukaziachanisha mbingu na ardhi. Limetumika msamiati wa neno fataki, tukazinyambua, tukazitenganisha, tukazibambanua. Lakini hapo Qurani imetumia neno fataki. Neno fataki maana yake ni adharbatul kubra, ni mlipuko uliokuwa mkubwa. Dr. Maurice Bucaille, daktari kutoka chuo kikuu cha Paris nchini Ufaransa, katika kitabu chake The Bible, the Quran and Science, ameichukua aya hii ameingiza kwenye kitabu chake, kitabu ambacho kina kurasa takriban karibu 300. Na aya hii ni moja katika aya zilizomfanya yeye aslimu. Ameeleza katika kitabu chake The Bible, the Quran and Science kwamba Qurani ndiyo kitabu pekee ndani ya ulimwengu huu kilichoweza kueleza kwa ufasaha habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, na ule uumbwaji wa mbingu na ardhi jinsi ulivyofanyika. Anasema kitabu kilichoweza kufanya jambo hilo ni Qurani peke yake. Na kitabu hiki sasa hivi kinatumika kwa kazi za rejea za kisayansi katika vyuo vikuu vyote duniani. Anaeleza ya kwamba sote tunajua ya kwamba Muhammad alikuwa hajui kusoma wala kuandika, alikuwa ni ummi. Karne ya 7. Haya yote tunayokuja kuyajua leo tumekuja kuyajua karne hizi za karibuni, tena kwa msaada wa vyombo kama vile darubini. Darubini ya kwanza inavumbuliwa katika dunia, katika nchi ya Ufaransa, na yule fundi mtengeneza miwani. Qurani ilikuwa tayari ina umri wa miaka 1000 na kitu. Qurani iliitangulia darubini ya kwanza katika dunia kwa miaka 1000 na kitu, ndio inakuja kuvumbuliwa darubini ya kwanza katika dunia. Na haya yote haya wanayoyasema wanasayansi, wanayoyajua wanasayansi, hawawezi wakayajua, hawawezi wakayasema mpaka kiwepo chombo kinachoitwa darubini. Anaeleza huyu ni lazima ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na hiki ni lazima kiwe ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mtu ambaye alikuwa hajui kanuni za kifizikia wala za kibiolojia wala za kikemia wala za kinyuklia, karne ya 7 kuja kujua habari hii ya Big Bang, jambo ambalo limetuchukua muda mrefu sana. Anasema ndio tunakuja kufahamu sisi wanasayansi. Qurani imelieleza karne ya 7, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza ndani ya kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim katika sura ya 29 Al-Ankabuti aya 48 mpaka 49, wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu biyaminika idhan lartaba almubtilun, wala haukuwa wewe Muhammad kuwa ni mwenye kukisoma kitabu chochote kile kabla ya kitabu hiki, haukuwa hivyo.
Na wakati Qur'ani ilipokuwa inakaribia kuteremka, Waarabu walikuwa wamezama katika fasihi ya lugha. Watu walikuwa wanashindana kuandika mashairi na kwenda kubandika katika mlango wa Al-Kaaba, alafu anatakiwa mtu bingwa na yeye aandike shairi lake kulipita shairi lile. Ilipokuwa Qur'ani inakaribia kuteremka, walikuwa wao wamezama katika fasihi ya lugha. Hawakumuona hata siku moja anashiriki hilo jambo. Wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu biyaminika idhan lartaba almubtilun. Na wala hawakumuona hata siku moja, manake msomi hajifichi, lazima atasoma kitabu, atasoma gazeti. Hawakumuona. Kwanza zile kazi alizozifanya, alizopitia zinamnyima mtu ilmu. Alikuwa anachunga mbuzi wa watu wa Makka kwa kulipwa ujira. Akaja akaajiriwa na Mama Khadija binti Khuwailid radhiallahu anha katika misafara ya biashara zake. Hawakumuona hata siku moja. Ghafla mtu wa namna hii leo anakuja kukusomeeni maneno, maneno ambayo eneo zima la Aljaziratul Arabia munashindwa kuleta mfano wake. Hamtafakari nyinyi? Bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilma wama yajhadu biayatihi wama yajhadu bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilma wama yajhadu biayatihi illa adh-dhalimun. Sadaqa Allahu al-azim. Hii Qur'ani ni maneno yaliyokuwa waziwazi katika vifua vya watu wenye ilmu, wale watu wa fani mbalimbali wale za kiilmu. Kwao hii Qur'ani siyo tabu. Wanaposomewa hii Qur'ani, wanaporejea katika yale walioyavumbua, walioyagundua, walioyajua, wakirudi kwenye Qur'ani wanaikuta Qur'ani ilikwisha sema kwa makarne mengi. Huiamini ile Qur'ani kwamba ni maneno ya Mwenyezi Mungu na si maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ndivyo ilivyo. Sasa Dr. Maurice Bucaille anasema Qur'ani ndiyo kitabu pekee kilichoweza kueleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi na ule uumbwaji wa mbingu na ardhi jinsi ulivyofanyika. Watukufu wa Islam, katika uumbaji ule, wakati sayari yetu inayoitwa dunia ilipokuwa katika steji ya maji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokamilisha uumbaji wa mbingu na ardhi na kuiumba sayari yetu inayoitwa dunia ikawa imekamilika, yale maji ilipokuwa katika steji ya maji, yale maji yaliyokuwepo maeneo yale ilipo leo Al-Kaaba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyakusanya yale maji akayatuamisha, akayagandisha yale maji yakawa kama mfano wa pande la barafu lililoganda. Alipokamilisha ule uumbaji wa mbingu na ardhi, akalididimiza chini ya ardhi, ikawa ndiyo msingi wa Al-Kaaba sasa unawekwa. Inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi Bibakkata mubarakan wa hudan lil alamina, hakika nyumba iliyokuwa ya kwanza kabisa iliyowekwa msingi wake katika mgongo wa ardhi, nyumba hiyo ni Almasjidul Haram, Alkaaba, iliyopo katika mji mtakatifu wa Makka, yenye baraka ndani yake na uongozi kwa ajili ya walimwengu wote. Ikawa msingi wa Alkaaba sasa umewekwa. Katika kitabu kinachoitwa Alkaukabu Duriyu Waljauharu Lbariyu cha Asheikhu Lislam Ad-Doktor Abdullah ibn Bashir Al-Hadhrami, Shekhe alipokuwa anaifasiri aya hii akaeleza ya kwamba ile Alkaaba msingi wake uliwekwa siku ile ile ya kwanza alipokuwa anaziumba mbingu na ardhi, na kwamba maeneo yale dunia ilipokuwa katika steji ya maji, yale maji yalikuja yakakusanywa, yakatuamishwa, yakawa mfano wa pande la barafu lililoganda. Alipokamilisha ule uumbaji wa mbingu na ardhi pamoja na sayari yetu inayoitwa dunia, ndiyo likadidimizwa chini ya ardhi, ikawa ndiyo msingi wa Alkaaba sasa unawekwa. Alipokuja kuwaumba malaika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatuma malaika waende mahali pale wakanyanyue zile kuta za Alkaaba katika ule msingi aliyouweka Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala tokea siku ile ile ya kwanza ya uumbaji wa mbingu na ardhi. Malaika wakanyanyua zile kuta za Alkaaba, wakaijenga ile Alkaaba. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaamrisha malaika watufu waizunguke ile Alkaaba, wakatufu wakaizunguka ile Alkaaba mara saba. Na ndiyo maana Alkaaba imeitwa pia Baitul Atiqi, nyumba iliyokuwa kongwe, imekwenda sambamba na uumbwaji wa mbingu na ardhi. Ni nyumba ambayo imekwenda sambamba na uumbwaji wa mbingu na ardhi. Alipokuja kumuumba baba yetu Adam alayhi salatu wassalam na mama yetu Hawa, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwachukua akawaweka mahali patakatifu peponi. Kisha yakatokea yaliyotokea mahali pale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, qulna ihbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala. Na ndiyo maana mahujaji wote tarehe 9 Dhulhajj wote wanakwenda Arafa, wakiwa katika mataifa yote, makabila yote, lugha zote, rangi zote, wote wakiwa wamevaa vazi la rangi moja, wote wanaitika mwito mmoja. Maana yake sisi sote tuliosimama hapa twatokana na yule yule mwanamume mmoja tu Adam, na yule yule mwanamke mmoja tu Hawa, walianzia maisha yao mahali hapa. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yao. Huwezi ukaona hapo tofauti, ukaweza kujua kwamba rais ni nani, mfalme ni nani, msukuma mkokoteni ni nani, mkulima ni nani, daktari ni nani, sonara ni nani, mwanasheria ni nani. Huwezi ukaona ukapata tofauti hiyo. Wote wamekuwa ni kitu kimoja na ndugu moja. Uislamu peke yake ndiyo ulioweza kuja kuwafanya wanadamu wote katika dunia wawe ni kitu kimoja na ndugu moja, pamoja na tofauti ya makabila yao, mataifa yao, Rangi zao, lugha zao, lakini wote wamesimama mahali pamoja, wote wanakuwa ni kitu kimoja na ni ndugu moja. Malcolm X, mpigania haki za watu weusi kule Amerika, alipowaona mahujaji wako Arafa wamesimama wote wakiwa mataifa mbalimbali, makabila mbalimbali, lugha mbalimbali, rangi mbalimbali, wote wamevaa vazi la rangi moja, wote waitikia mwito mmoja. Akawaambia Waamerika wenzake weusi kwamba ni Uislamu peke yake ndiyo kitu ambacho kinachoweza sisi kutupa heshima, sote tuingie katika Uislamu. Akaslimu, akahudhuria ibada ya hija katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Kaaba. Watukufu wa Islamu, huwezi ukaenda katika mgongo huu wa ardhi, hata katika nchi kama vile za Machina, za Wazungu, za Wahindi, ukakuta msikiti umeandikwa kwa ajili ya Waarabu tu au kwa ajili ya Wahindi tu au kwa ajili ya Wazungu tu. Hata huko South Africa huko katika kipindi cha ubaguzi wa rangi, jambo kama hilo halikuwepo katika Uislamu. Gonjwa kama hili halipo, lakini ni jambo la kawaida tu katika mgongo huu wa ardhi. Ukaenda mahali ukakuta nyumba ya ibada, ukaambiwa hii ni kwa ajili ya watu fulani tu. Na hata kama wewe ukiwa katika dini hiyo, maadamu wewe haupo katika taifa hilo, hauruhusiwi kuingia katika nyumba hiyo ya ibada. Hili limefanyika huko South Africa katika kipindi cha ubaguzi wa rangi. Qur'ani ilipokuwa inateremka ilikuta dunia ipo ndani ya matatizo makubwa manne. Matatizo hayo Qur'ani imeyakuta yapo katika dunia na yameshamiri, yameota mizizi. Tatizo la kwanza ilikuwa ni watu kuabudia vitu visivyostahiki kuabudiwa, kinyume chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani jambo hili imelikuta kuanzia lile eneo ilipoteremkia ile Qur'ani mpaka katika yale mataifa yanayolizunguka lile eneo lililoteremkia Qur'ani, mpaka katika mataifa ya wale watu ambao wanajinasibu ya kwamba wameendelea katika lile eneo la bahari ya Mediterania, mataifa kama vile ya Warumi, Wagiriki, hakuna kulikosalimika huko. Dunia mzima watu walikuwa wanaabudia vitu visivyostahiki kuabudiwa. Qur'ani ikapambana nalo tatizo hili kwa kuihoji ile akili ya mwanadamu kwamba onyesheni katika wale munaoaabudu kinyume cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wao wameumba nini? Qur'ani inaihoji akili ya mwanadamu, alafu inaiachia horo ipate kutafakari katika wale munaoaabudu wale kinyume na Mwenyezi Mungu, munaomshirikisha nao Mwenyezi Mungu, onyesheni wameumba nini katika hivi vyote vilivyoumbwa ndani ya ulimwengu huu. Tatizo la pili ambalo Qur'ani imelikuta lipo katika dunia na limeota mizizi ni biashara ya utumwa. Qur'ani imelikuta hili jambo katika dunia, na katika namna ya kuliondoa jambo hili, kwa kuwa lilikuwa limeota mizizi mpaka katika yale mataifa ya hao wanaojihesabu kwamba wameendelea, wamestaarabika. Wagiriki hawa Ilikuwa mtu akimchoka mkewe anakwenda kumuuza sokoni au kubadilishana na kitu kingine. Qurani imelikuta hilo jambo wanaposema kwamba Waarabu ndio walioanzisha biashara ya utumwa. Uarabu na Uislamu ni vitu viwili tofauti. Ndiyo maana ile Qurani ilipokuwa inateremka, kuna baadhi ya mambo Qurani iliwakosoa wale Waarabu. Moja katika jambo ambalo Qurani iliwakosoa ni kitendo cha kumzika hai mtoto wa kike. Wa idhal mauudatu suilat bi ayyi dhanbin qutilat. Uislamu na Uarabu ni vitu viwili tofauti. Na katika kuondosha biashara ile, kuondosha ule utumwa, ndiyo maana unaona wakati ule Qur'ani ilipokuwa inateremka, mtu akifanya makosa kutubia kwake anaambiwa kwamba amwachie huru mtumwa. Ilikuwa ni njia mojawapo ya kuondoa utumwa katika dunia. Tatizo la pili lililokuwepo ambalo Qur'ani imelikuta ni ubaguzi wa rangi, utaifa, ukabila, damu na mahali. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepambana nalo kivitendo, si kimaneno. Muadhini wake mkuu akaenda kumchagua mtu mweusi kutoka bara la Afrika, Bilali bin Rabah al-Habashia. Kwa wakati ule wa uhai wake Mtume mwenyewe yupo sallallahu alaihi wasallam, cheo hiki kilikuwa ni kikubwa mno. Kwa hiyo swala kila siku nyuma ya mgongo wa Mtume alisimama mtu mweusi, kad qamati salati, kad qamati sala. Akawachagua, akawachukua wale mabwana weupe weupe wa Kikureshi, akawachanganya na mtu huyu mweusi, wakasimama naye bega kwa bega, mguu kwa mguu. Amekuja kuuondoa ubaguzi wa rangi kivitendo, si kimaneno. Katika Fathi Makkah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Sayyidina Bilal bin Rabahi apande juu ya Al-Kaaba aadhini. Wale waliochaguliwa wambebe Bilali, wampandishe kwenye mabega yao, wapande juu ya mabega yao, apande pale juu. Walikuwa ni mabwana wa Kiarabu. Anachukuliwa mtu mweusi anapandishwa juu ya mabega ya watu weupe Waarabu wa Kikureishi, wampandishe mtu mweusi juu ya Al-Kaaba. Alikuwa anavunja, anaondosha kile kibri cha ubaguzi wa rangi. Amekuja kuondoa ubaguzi wa rangi kivitendo. Hijra ya kwanza Mtume sala salama aliwaambia masahaba wake waende Habash, Afrika, bara ambalo watu wake wengi ni watu weusi. Alikuwa na uwezo wa kuambia waende katika nchi za Waarabu wenzake, akawaambia nendeni Habash. Ni kuonyesha mtume huyu ni wa watu wote, wa mataifa yote, makabila yote, rangi zote, lugha zote. Anavunja ile kibri ya ubaguzi wa rangi, utaifa, ukabila na mahali. Tatizo la nne, kunyanyaswa na kuonewa na kukandamizwa kwa jinsia ya kike. Na muoneaji aliyemuonea mwanamke ni mwanamume. Uislamu ndio uliokuja kumpa heshima mwanamke.
Uliokuja kumthamini mwanamke. Heshima ya kwanza kumvalisha yule mwanamke, kuustiri mwili wake. Leo katika Miss World wamepitishwa mabinti mbele ya waheshimiwa wakiwa katika vazi la ufukweni, chupi na sidiria, eti kumwendeleza mwanamke. Ni kumdhalilisha mwanamke. Bado tu ukoloni mambo leo unaendelezwa. Uislamu umekuja kumstiri kwanza yule mwanamke katika mwili wake, umemuheshimu, ukampa uhuru katika haki za ndoa au sheria za ndoa, kwamba anayo haki yule mwanamke ya kukubali kuolewa na mume anayemtaka mwenyewe. Lazima akaombwe idhini yule mwanamke. Uislamu umemruhusu mwanamke kumiliki mali, kuwarithi wazazi wake na kumrithi mumewe. Wamekuja kupiga makelele hapo palipokuja kusema kwamba mwanamume anapata sehemu ya wanawake wawili, ndio anapata mwanamume mmoja na mwanamke anapata sehemu moja. Hapo akasema Uislamu umemkandamiza mwanamke, umemuonea mwanamke, umemdhulumu mwanamke. Lau kama sisi tungekuwa tunaufuata ule Uislamu kama inavyotakikana, Uislamu hapo umempendelea mwanamke. Baba ameacha watoto watatu, mmoja wa kiume, wawili wa kike. Baada ya kufariki baba, hawa madada wanakuwa chini ya kaka, yeye ndio mwenye jukumu la kusimamia maisha yao yote, na ile sehemu yao waliopata ile ya urithi ile haihusiani na yeye kaka aichukue aendeshe maisha ya hawa dada zake, achukue kile chake yule kaka aendeshe maisha ya dada zake. Na wakati huo huo yule kaka na yeye ana familia yake, ana mke na watoto wake. Ile chao kile walichochukua wana haki yale, wakafanya wenyewe wanavyotaka. Kama tungekuwa tunaufuata ule Uislamu kama ilivyo. Kwa kiasi hiki kwa leo tunasimama hapa. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa na'udhu bika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min da'watin la tastajaba laha. Allahumma inna nas'aluka ridhaka ya rabbal alamin wa nas'aluka al-afwa wal afiyata fid din wad dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.